Vizuri sana. Umezungumzia Mkubwa na Wanaye. Kipindi hicho wakina Aslay wako pale.
Ya, walikuwa ila wenyewe wametengwa kidogo na sisi. Unajua wale walikuwa tayari wana nafasi yao juu. Yeah. Lakini Mkubwa na Wanawe ile ilikuwa kama ni familia ile, ilikuwa ni watu wengi sana sana. Mnaweza mkawepo wengine kwa sababu wale kidogo kujichangamana ilikuwa ni ina siku fulani za mazoezi ndo walikuwa wanakuja. Kwa hiyo ilikuwa ni muda kidogo tulikuwa wengi sana Mkubwa na Wanawe. Ilikuwa familia kubwa sana. Yeah.
Ilikuwa ikuumizi ile kwa washikaji, mbona nawaona hapo wanaendelea kufyatua magoma na mimi nipo.
Kiukweli haijawahi kuniumiza kwa sababu mimi nilikuwa naamini katika wakati. Ya, wakati wa Mungu mimi nauamini sana. Ndio maana toka kipindi kile sijawahi kukata tamaa katika kufanya mziki kwa sababu naamini wakati ulikuwa bado haujafika. Ya, kwa hiyo nilikuwa siumii kwa sababu pia nilikuwa napenda kujifunza. Yaani unajua pale mnapokutana wengi kuna vingi sana utajifunza, yani vingi, yani kuanzia tabia, aina ya mziki, kufanyaje, ufanye ni vipi, kwa sababu unapokuwa wengi ndio inakupa akili, bwana watu wote tunaimba sawa. Nafanyaje ili niwe tofauti na wenzangu? Yaani unajua ile inakupa changamoto ya kupambana upate namna yako ili watu waweze, kwa sababu ukipata picha wale waliopo wote mafundi. Unafanya nini ili wewe usikilizwe? Kwa hiyo ile ilikuwa pia inasaidia. Yaani ukifika hapa leo umekosea hapa, unaona leo unaweza mkakaa hapa watu wakachaguliwa kwenda kuimba live, wakachaguliwa watu wengine, wewe ukabaki. Sasa ile inazidi kukufundisha kwamba kumbe kutokana na mimi ni nani inabidi nijitafute katika hali ya ilinisaidia sana. Kwa hiyo sikuwa naona wivu, bali ilinifundisha kwa njia, kwa namna nyingine.
So umezungumza kitu kikubwa sana. Pale alikupokea ni Mkubwa Fella mwenyewe.
Yeah.
So katikati hapa alikuwa anasumbuliwa, tuzungumzie sana na bado na mawasiliano fresh kabisa kama mkubwa nini.
Yeah, mawasiliano yapo, ila tofauti iko hapa. Mzee alikuwa yeye hayuko sana front pale. Yeah. Kwa hiyo unakuta pale kulikuwa kuna viongozi wengine, yeye anaweza kaja tu mara moja akaondoka. Kwa hiyo ile familia pale anaweza kaa yeye haijui yote, ila kwa sababu tu yeye ndo mmiliki wa ile sehemu. Yeah. Kwa hiyo unakuta hauna ule ukaribu, lakini ni kwamba tulishapita kwenye familia yake. Yeah.
Nyamwezi sana. Mimi nikurudishe kidogo kwenye hii ya sasa hivi ya Fala. Mzee wetu wengi wamesema kwamba licha ya video kutoka tayari, watu wanajiuliza yule mzee, ukipita kwenye comment wakwambia nimetoka TikTok kumfuata huyu mzee huku. So kwa nini mzee hajapia katika ile video?
Bahati nzuri au tuseme bahati nzuri kwa sababu kabla hatujaachia nyimbo sisi tulishaandaa mazingira ya kila kitu. Yeah. Video ilikuwa tayari, nyimbo yani mazingira, kwa sababu challenge tulipanga ifanyike vipi, ifanyike, yani ni mazingira ambayo tayari schedule ishaandaliwa kila kitu. Yeah, kwa hiyo ni mzee anakuja kufanya challenge, inakuja unaondoka tayari video iko. Ya, video tayari iko, kwa sababu video imekuja kutoka pamoja na audio. Ya, tofauti tu ni kwamba audio ilipanda wiki moja ili tuje tufanye uzinduzi ndio video pia itoke. Yeah.
Leo ulitamani mzee wewe.
Yeah, of course na niliwishi sana mzee awepo, lakini ndio hivyo ratiba hazijakaa sawa, lakini yule ni mzee wangu sasa hivi, ni mtu ambaye yule ni baba yangu kwa sasa. Yeah. Kwa hiyo nilitamani awepo, lakini ndio hivyo ratiba wakati pia ndio hivyo, lakini mambo mengine yanaendelea.
Jambo sana. Tukiwa mwishoni mwishoni kabisa, kama msanii mchanga tumeona sasa hivi wasanii wengi wanakuja wanafanya vizuri zenu na drop. So mpango kazi upoje kwa Diameter na kitu gani zaidi ambacho unakihofia katika maisha yako ya muziki?
Kuhusu mpango gani, nadhani hii naiongea toka kwenye Kidampa. Yaani msitarajie mimi kupotea.
Sawa.
Hata tulipoanza Kidampa nadhani watu wengi walikuwa inaonekana si kubahatisha bro, mimi sijabahatisha. Yaani mimi nafanya kilichopo ndani ya uwezo wangu na ninajua na ninaamini katika uwezo wangu. Kwa hiyo swala la kubahatisha mimi sijabahatisha bro. Na nina mawe kwa nadhani toka siku ya kwanza nafanya interview toka nani nikawaambia kabisa mimi nina mawe ndani. Nimeyapanga kwa list, yani natoka mimi nina mawe kweli kweli. Kwa hiyo swala la kutegemea sijui kupotea, hilo sawa. Yaani cha msingi tu mashabiki zangu waendelee kusupport kwa ukubwa, waendelee kuunga mkono ninachokifanya. Lakini nimejipanga kweli kweli yani. Yeah. Kitu pekee ninachofia kwa upande wangu ni kwamba hawataki kunikatia tamaa. Yaani wakinikatia tamaa hapo ndo hicho ndo kitu naweza kuwa na ya, lakini hivi hivi nimejipanga bro.
Bwana, noma sana. Mimi na kitu kimoja cha kuongezea hapo. Kwa wewe kama msanii, na sasa hivi tumeona soko la muziki limekuwa na ushindani sana. Nilikuwa napiga story pia Dogo Pattern akasema kwamba sasa hivi wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sana kama nyinyi Wasanii wakubwa wanawafuata sana, na siku ile ikawa wazi katika moja ya interview na Clouds kwa sababu ulifanya kazi na Vanilla, mambo yakawa yako sawa. Kwa sasa hivi utaratibu upoje? Fala hilo hapo limeondoka, hakuna fununu ya remix yoyote ambayo watu wanaweza kupinduka nayo.
Kwa bahati nzuri mimi na remix nyingi sana. Yaani sio tusitumie remix, mimi na collab nyingi sana.
Stoki.
Ni wakati. Ya wakati. Kila kitu kinaenda kwa ratiba. Mimi kama nilivyokuambia, hata kila kitu mimi huwa naenda kimesha arrangiwa kabisa kwamba kuna 1 2 3. Kwa hiyo hata hizo collab unazozungumzia zipo, lakini zina wakati wa kuanza kutoka, na collab nyingi sana za na A-list karibia wote. Yeah. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kwa ratiba. Kuhusu swala la remix nadhani nilizungumzia hapo kati, lakini pia nini tuseme tuwekaje hivi kwamba ratiba zilivyopangwa ndio huwa zinaleta ugumu wa kitu fulani. Kwa hiyo unakuta mimi na ratiba zangu, unakuta wewe una ratiba zako. Nikisema nizivunje kwa sababu ya ratiba zako na wewe uzivunje kwa sababu ya ratiba zangu haijakaa sawa. Yeah. Kwa hiyo lakini nafikiria kwamba remix ikitokea, remix itafanyika na itakuwepo. Yeah. Lakini kwa sasa sina remix bali nina collab tu za kutosha.
Madude ya kutosha.
Yeah.
Bwana, kuna dogo sasa hivi maana tutazama kitaa, natamani pia kufanya music inaweza kuwa na hasa. Umetoa story kwa ufupi zaidi kwamba ilianzia nyumbani nikaimba kwa masuala ya ukimwi na vitu kama vile. Hebu tuambie, ukipewa dakika moja ya kumshauri dogo ambaye au mshikaji ambaye anafanya muziki na haoni kama kuna mwanga, yuko mkoani, tusimzungumzie wadau, yuko mkoani, una neno gani la kumwambia?
Apambane. Yeah, yani asikate tamaa. Unajua hii safari yetu hii, tunakutana na changamoto nyingi sana, nyingi nyingi nyingi. Ukiwa na roho ndogo unakata tamaa. Unajua kwenye kazi yoyote, kama kitu unakipenda kutoka moyoni na unahisi wewe, anza kwanza kujikubali mwenyewe kwamba mimi ninaweza hiki ninachokifanya. Yeah. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe umejikubali, basi usikikatie tamaa kitu ambacho hata itokee nani amekuja kukukatisha tamaa, usikate tamaa kwenye unachokifanya. Kwa hiyo kitu ambacho pekee naweza kumshauri, asikate tamaa na aweke kichwani kabisa kwenye kitu anachokifanya changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo anatakiwa tu ajue kwamba kila changamoto mimi lazima nipambane nayo na siwezi kukata tamaa. Kwanza kukata tamaa ni dhambi. Yeah. Kwa hiyo inabidi aiweke hiyo kichwani mwake.
Jambo
Unyamwezi sana.
bwana, fresh sana, tukiwa tuko mwishoni mwishoni, ukikutana na comment ya shabiki yako, of course hivi unapata DM nyingi, unapata pia wadada wengi, DM zinasemaje kule, mzee wa Kidampa? Tuibie siri hapo.
Hamna DM za kawaida tu. Unajua mimi mlokole.
Okay.
Mimi mlokole, kwa hiyo DM zangu ni za kawaida, zinakuja kilokole. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Yeah, kwa hiyo hizo zipo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu bana. DM zingine zinakuja kwa heri, unajua bana. Sio unajua watu tunawazaga tu DM lazima mtu akucheki, mwanamke akucheki. Lakini kuna wanawake wanakuja kwa michongo, yani bwana kuna 1 2 3. Yeah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, DM zipo. Yeah, za kutosha tu.
Bwana kizazi sana. Hivi una manager?
Yeah.
Unaye kabisa.
Manager naye.
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Fresh kabisa. Ila utofauti wangu mimi manager wangu ni mikakati ambayo tumeiweka, mimi ndo nimeiweka. Unajua utofauti wa, naweza kusema utofauti wao na mimi sehemu moja, mimi mikataba na manager nimeandaa mimi. Yeah.
Jifunga mwenyewe.
Yani ukisikia nimelalamika bro na nyonywa, nifuate nitie makofi kwa sababu mimi ndo nimetengeneza na mimi ndo nimeisign. Yeah. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu tulikaa chini na manager tukaweka saa fresh. Kwa hiyo na uzuri mimi uwigo wangu mpana kidogo, kwa hiyo mikataba yangu haifungi meneja mwingine kuja katikati. Yeah. Kwa hiyo kama kunakuwa kuna meneja mwingine anahitaji kufanya kazi na mimi au kuna mtu anataka kufanya kazi na mimi, mikataba yangu iko wazi. Yani kwamba tutakaa mezani, tutajenga, tutajadili, kuna 1 2 3 bana, kuna mtiririko huu hapa fresh tunafanya kazi, fresh tunafanya kazi. Yeah. Nadhani manager sio kwamba natakiwa niwe na manager mmoja au wawili. Cha msingi kazi ziende. Yeah. Iko hivyo.
Bwana, ni tabia gani ambayo kabla hujawa star ulikuwa nayo, hata sasa hivi ulivyokuwa star, kila ukijitahidi ukitaka kuiacha kile unakuta unashindwa, bado uko nayo?
Kuzurura.
Ni tabia ambayo toka kipindi kama hujawa star umejitahidi kuiacha, kipindi uko star umeshindwa.
Kuzurura kiukweli ni kazi sana kuacha. Kutembea kwa miguu ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo kinachotokea inakulazimu labda kuvaa barakoa sijui nini, lakini kuwasiache kutembea.
Utakuwa unapishana wewe sana afu hakujui.
Hapo tu ndo kwenye kunijua ndo inaweza. Sasa pia hiyo ni mateso kwangu, yani nishazoea kujichanganya na wanangu. Kwa hiyo Hicho ni moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu sana kwa upande wangu na tunapigizana sana kelele. Ya, kwa hiyo kuacha kuzurura.
Na route gani ndefu ambayo unaweza kutembea kwa hapa Dar hata sikujue?
Mimi
Mguu.
kwa mguu natoka Ubungo mpaka Mbagala nafika.
Really?
Sure. Alafu mimi napenda sana yani napenda kufanya mazoezi. Yani napenda sana kufanya mazoezi. Napenda kukimbia. Kwa hiyo mimi kutembea kwangu ni kitu ambacho na enjoy, yani nikitembea na enjoy, yeah. Kwa hiyo hiyo route mimi kwangu ni route ya kawaida sana. Mimi nilikuwa natoka Sinza. Kipindi tuko lebo Sinza. Kwa natoka Sinza tunaenda kufanya mazoezi Kunduchi na tunatembea kwa mguu. Ije kuwa hapa.
Eh bwana, kinyama sana. Sasa hebu tuibie siri mzee wangu. Hivi kuna msanii yote ambaye alikuwa ni role model wako before kabla hujatoka kwa unamtazama sana, ambao unaweza tukampa maua yake hapa leo live, anaweza kuwa alikuwa afahamu?
Mtu ambaye ni unajua mimi nimeanza muziki kitambo kidogo. Kwa hiyo mtu ambaye nilikuwa namwangalia kwa kipindi hiyo, Maro.
Bembeleza.
Noma sana. Mwamba nilikuwa namkubali sana. Sio nilikuwa namkubali mpaka leo. Sijui sasa hivi uko wapi? Pengine labda majukumu au vipi, sija nani, lakini ni moja kati ya wasanii nilikuwa nawafuatilia sana. Na ni moja kati ya wasanii ambao nilikuwa napenda toni yake, yani nilikuwa namuona kwa upande wangu mimi sasa, nilikuwa namuona kama kuna mtu fulani hivi anafanya mziki wa kitofauti, yani na mimi hivyo ndio vitu ambavyo navitaka mimi. Yeah. Kwa hiyo Maro ni moja kati ya wasanii na nilikuwa nawakubali sana na appreciate sana.